Hello traders, leo tunaenda kuangalia pair ya GBPUSD. Kwa hiyo nitaanza ku identify horizontal zone na trend line kwa price action ya hapa ambayo inaonekana hapa. Kwa kama kawaida nilishasemaga, nishaimba kwenye video nyingine, ukiwa kwenye weekly time frame unapata range za nini? Za miaka kwenye weekly time frame na monthly time frame. Kwa hiyo kwa price action ya hapa kwamba soko naona lilirudi likapush likarudi tena hivi. Kwa kuna kitu hapa kimeanza kutokea kwenye hii ilivyofanya mwaka huu 2018. Kwa hiyo walitengeneza lowest point hii hapa, hii wakaja hawa wakavunja, huenda hii ni fake, ilikuwa ni fake breakout. Yani kwenye hii time frame kubwa hii inaonekana wazi kabisa kwamba ni fake breakout, lakini kwenye time frame ndogo kuna push za maana zilitokea, lakini kwenye time frame hii ya weekly hii ni fake breakout, kwa sababu walikuja waka break wakawa wamerudi tena wame close above. Kwa hiyo tayari price action hapa inaniambia kwamba highest, I mean the lowest point ya mwaka 2018 waliivunja, wamekuja tena waliivunja kwa kushuka, wakaja tena wameivunja kufanyaje, kwa kupanda. Kwa hiyo maana yake ilikuwa wakati mwaka huu wakati inashuka pia, wakati inashuka kwa sababu ndo walitengeneza hapa hii level, walikuwa wanashuka, ilikuwa ina act as nini, as a support. Wamekuja wameivunja ika act kama nini, resistance, wakarudi kuiretest, wakafail, wakafanyaje, waka break, wakawa wameivunja tena. Kwa hiyo ina act tena kama nini, kama ina act kama support sasa hivi tena, umeona. Kwa hiyo hii ni significant levels ambayo hii ndio ita decide kwamba ili soko liendelee kushuka ama vipi, hii level. Kwa hiyo kwa hadi sasa hivi manake kwenye long term manake tutafute sana setup za kufanyaje, za kubuy, kwa sababu wamekuja wamefanyaje, wamevunja ile level, watakuja manake watakuja tena lazima waje kuiretest then wafanyaje, wapande. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hii ni time frame kubwa, ndio tunaanza ku identify na levels nyingine ili tuweze kupata entry kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo hii lowest point, highest point ilikuwa ni hii 2018 na kuja okay, ndio hivyo. Kwa hapa kwenye weekly time frame siwezi nikaicholea hii kwamba niseme ni ndo high ya mwaka huu, hapana. Siwezi, nitaingia kwenye time frame ndogo kwa sababu mwaka huu haujaisha, haujajifunga. Unaweza kusema hii ndo highest point, wakapanda wakatengeneza highest point zaidi. Unaweza kusema hii ni lowest point, wakashuka wakatengeneza lowest point zaidi. Kwa hiyo nitajump, nitaingia kwenye daily time frame ambapo nitapata ni range za miezi. Kwa hiyo kwenye range za miezi huku ndo nakuja sasa hapa soko linakuwa limejichambua, naangalia sasa na price action ya hapa, manake jinsi ilivyotokea, ni zoni zipi ambazo inabidi kuziangalia. Kwa hiyo kwa hapa jinsi soko lilipo hapa sasa hivi, zoni ambayo natakiwa niangalie ni highest point ya mwezi uliopita. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Huu mwezi wa 11. Ukiwa kwenye daily time frame hivi vijumba, kila kijumba ni mwezi mmoja. Yaani kama vile unavyoona kwenye kalenda, huu mwezi mmoja, huu mwezi mmoja, mwezi mmoja. Kwa hiyo ile kendo ya mwezi ile manake ndo hii hapa, ndo hii hapa. Kwa hiyo highest point yake hii, lowest point yake ni hii hapa. Umeona? Lowest point ya mwezi uliopita ni hii, highest point ni hii. Kwa hiyo walikuja wakaivunja ile high ya nini? I mean ile low ya 2018 ndio hii hapa wameivunja. Kwa hiyo huenda watarudi kufanyaje? Ku retest then sababu wameivunja, hawaja retest hapa hii. Umeona? Hawaja retest hizo. Wameivunja. Kwa hiyo huenda kuna possibility wakafanyaje, wakaivunja. Kwa hiyo ili waje kuivunja kuna mawili, wanaweza karudi huku juu kuja kutest hii high mpya walioitengeneza ya mwezi huu, I mean ya mwezi uliopita. Wakisha test wafanyaje? Wanaweza kufanyaje? Wakashuka wakaja kuitest hii. Umeona? Ni possible pia. Au pia wasirudi hadi huku, wakaishia tu somewhere wakaanza kushuka, wakawa wanatengeneza labda ka channel fulani kwa kushuka. Umeona? Vyovyote tu vile wanaweza kafanya vyovyote. Umeona?
Lakini kimsingi kwamba kaa ukijua kwamba hiyo level waloivunja hiyo lazima waje kufanyaje, watakujaga kuiretest hata kama sio leo, baada ya miezi miwili ya mingapi, ila hii low waloivunja 2018 lazima waje kuiretest. Kwa hiyo hadi hapo picture unaipata kwamba hapa mimi si focus, yani siangalii zone nyingine zozote huku nyuma kwa sasa hivi. Ninachoangalia ni kwamba na deal na range jinsi price action ilivyokuwepo, na deal na range za miezi, yani kwamba mwezi ule uliopita highest point yake hii. Pia hii itadetermine kwamba hii soko litapanda au litafanyaje, litashuka. Kwa sababu hii level ni level mpya wameitengeneza hapa kwenye mwezi huu. Of course inakuwa ina correspond huku nyuma kwenye levels fulani huku, lakini kwamba hii ni ukiangalia kwenye range tu ya mwezi hapa, maana hii ni level mpya ambayo wameitengeneza. Kwa hiyo huenda wakaja kafanyaje, na ukiangalia price action hapa, huenda hawa wakarudi waje kufanyaje, waje kuitest pia, kwa sababu ndio wameitengeneza, alafu then wafanyaje, washuke. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo level ambayo nina iadi nyingine ni hii hapa tu, na lowest point yake nimeiweka hapo, nimemaliza. Umeona? Na kwa hiyo hizo ndo kile, yani jinsi hivi ninavyofanya ndo jinsi ya kupata key levels zile za muhimu. Yani kwamba sina haja ya kuanza kuchora kwa sasa hivi level ya hapa, haitonisaidia kitu kwa sasa hivi, kwa sababu kama soko labda soko lilivyofikaga hapa hivi, maana ndo ningeconsider hii, ningeangalia. Umeona? Ungepata nini? Ungepata hii entry hapa ya kubuy, ungekuwa umebuy, umehold, labda umelock somewhere. Lakini kwa sasa hivi jinsi soko lilivyo hapa, soko currently liko hapa, sihitaji kuconsider level nyingine yoyote hapa huku nyuma, ni nacheza tu na price action hapa. Kwa hiyo kwenye daily time frame nimemaliza, nitaingia na kwenye H4 kwenye range za weekly. Kumbuka kwenye daily unapata range za candle, kwenye daily time frame candle za daily zile unapata range za miezi, kwa sababu ukihesabu hizi candle hapa kwenye kibox hiki hapa lazima utapata ni candle 30. Inategemea na huo mwezi una siku ngapi, lakini ndio kama vile unavyoona kwenye kalenda tu, si mwezi una siku 30, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo narudi kwenye H4 nipate range za nini? Nikiwa kwenye H4 time frame napata range za nini? Za weekly range. Kwa hiyo hii hapa hii ni wiki iliyopita, hii wiki ya majuzi, ile wiki ya kule nyuma nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na hapa nita consider ninachokiangalia hapa, nitakachokiangalia nitaangalia high ya wiki ilo, kwa sababu wiki hii hapa ndio imeanza. Kwa maana yake ili hawa washuke ni very simple. Maana yake walitakiwa wavunje hii low ya wiki iliyopita, then wafanyaje? Wa retest. Then wangefanyaje? Wangeshuka. Yaani maana yake walivyokuwa wanashuka hivyo wangekuwa na momentum wakashuka. Maana yake walitakiwa waivunje hivyo hii level, alafu waje kuiretest, wangeendelea kufanyaje? Wangeendelea kushuka, lakini wamefail. Umeona? Wamefail, wamepanda. Kwa hiyo kwa sababu wamepanda, ngoja nitoe hiki kinani ehe. Kwa hiyo wamepanda. Kwa hiyo walivyopanda hapa maana yake nini? Huenda wanarudi juu huku kuja kutest nini? Ile hii ni ile high ya ule mwezi ule, yani ya mwezi uliopita ile niliyoichora kule kwenye daily. Unaona? Kwa hiyo najua kabisa kwamba wanaenda kwa sababu nishaichora ile level, sihitaji hata kujua ni ya mwezi gani. Mimi ninachojua hapa price action hapa, huenda hawa wanaenda kutest hii level. Umeona? Na low ya mwezi ya the lowest point ya wiki iliyopita ni hii hapa. Umeona? Ni hii hapa. Na ile wiki nyingine lowest point pia ni hii hapa. Kwa price action ya hapa tayari pia inabidi ni consider hizi lowest point ya wiki hii, ya hii na hii hapa. Kwa lowest point ya wiki hii hapa imeshaingia kwenye buffer zone, sina haja ya kuiweka. Lowest point ya wiki hii hapa ndo level yake nimeichora hii imete. Kwa hiyo kuna buffer zone kati ya level hii na hii. Kwa hiyo ili hawa washuke pia level hii hapa, hii buffer zone ndio itaamua pia, maana lazima wavunje waje wa retest watashuka. Umeona? Kwa hiyo hizo horizontal levels nimemaliza kuzifanyaje? Kuzipata. Horizontal levels ni support and resistance.
Unakuja unaangalia pia kama kuna trend. Kwa kama hapa naona kuna ka trend hapa. Kuna haka ka trend na hapa pia. Umeona, yani low ya wiki ile ya wiki gani sijui hapa. Naunga hii pointi hiyo na hii hapa na pointi hii hapa. Kwa hiyo nakuwa nimepata nini? Nimepata hiki kichannel. Kwa hiyo soko kumbe lilikuwa linakuja, limetoka hapa, linakuja likadunda hapa, lika respect hiyo trend, ikaja tena hapa, ika respect, ikaja tena ika respect. Kwa hiyo maana yake kama ilikuwa mtu umefanya, of course hii pia mimi sikuifanyia analysis, nimekuja kuiona leo. Leo ndo nimeichora, lakini ingekuwa hapa ulishaicholea hivi, maana yake bounce hii na hii. Kwa hiyo hawa walivyorudi tena hapa, walivyoonyesha confirmation, maana mtu ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa una buy hapa, kwa sababu ukiangalia flow ya hapa wamepush wakarudi kufanya correction, wakapush tena wakashindwa kuendelea kufanya continuation ya kupush. Na hapa pia maana yake kwa sababu wewe uko mpando, hii ikawa ni correction, tukajua hapa watafanya continuation, lakini wakawa rejected hapa, wakafanya tena nini? Umeona? Wakataka tena kufanya continuation ya kushuka, lakini wakafeli. Kwa hiyo unaona soko liko kwenye hii channel. Kwa kama soko liko kwenye hii channel, huenda kama huko walikuwa wanafanya hivi, basi pia kuna possibility wakafanya tena hivi, wakaja kuitest hiyo zone. Umeona? Wakaja kuitest tena hii nini? Hii trend line. Au wakavunja kabisa, wakaja wakaitest nini? Hii high ya mwezi uliopita. Kwa hiyo hiyo ndio concept iliyokuwepo hapo. Hiyo ndio concept iliyokuwepo hapo. Kwa hiyo wanachokifanya, flow yao ushaelewa kwamba wanataka wafanye nini. Kwa hiyo mimi najua wakipanda hawato, cha kwanza kabisa kama wanapanda, najua wanapanda wanaenda kutest hii high ya mwezi uliopita ulioisha, wanakuja kuitest hii high walioitengeneza. Na kama watashuka, na kama hapa watashuka, najua kabisa ili washuke lazima wafanyaje? Waivunje hii level, wakiretest ndio wafanyaje? Ndio utasell. Sasa na kwa pair za FX jinsi zinavogandaga, na hii ni H4, unaweza hapa wakaivunja mpaka wanakuja kulitest na katika hata mwezi, umeona. Kwa hiyo issue ni uvumilivu tu, lakini concept ya hapa ni kwamba hawa wanataka waje kutest nini? Trend line hii au hii horizontal ya nini? Ya hii resistance ya mwezi uliopita hii ndio wanataka waje kufanyaje? Kuitest. Pia possible wanaweza wakarudi hawa, wanaweza wakarudi hapa wakawa wametengeneza nini? Wakawa wametengeneza double confirmation. Watakuwa wametengeneza double confirmation, alafu wafanyaje? Alafu wapande pia ndio waje kutest. Possible, yani hivyo vitu vyote vinafanyaje? Vinawezekana. Kwa hiyo mtu unatakiwa uwe na hizo mentality kwamba ujue kwamba kitu hichi kinaweza katokea, hiki kikatokea, hiki kikatokea. Sasa hiyo ni kwenye H4, nakuja naingia kwenye H1 kupata range za daily, kwa sababu hapa bado hii ni noises kwangu hapa, kwa sababu kama entry hapa ulikosa hapa, unataka ku trade hapa, kuingia hapa, inabidi ufanyaje? Inabidi uingie kwenye time frame ndogo zaidi kupata range nyingine ili uweze kufanyaje? Ili uweze kuingia ku trade na ujue stop loss yako utaweka wapi na vitu kama hivyo. Vinginevyo hapa kama unabuy, ukibuy hapa stop loss lazima uje kuiweka hapa chini. Ukiiweka hapa ni uko kwenye matatizo, kwa sababu bado kuna hili eneo lao, hili buffer zone ni eneo lao bado ya kujidai wao. Wewe unaweza ukabuy hapa ukaweka vi stop loss vyako kwenye hivi vi low hizi hapa hizi, wakaja wakafanyaje? Wakachukua. Umeona? Kwa hiyo same safe kabisa kwa hapa, kama mtu unabuy sasa hivi kwa kuona hichi kitu kilichotokea hapa. Maana stop loss inabidi calculate risk, stop loss weka huku chini. Umeona? Stop loss uweke hapa hivi maeneo haya. Ila ukiiweka hapa hapa bado yani wewe uko kwenye Kwenye hatihati sana ya kuchukuliwa stop loss yako, umeona? Kwa sababu hapa kuna hii buffer zone au kujidai, wanaweza wakarudi wakadundia huko ndani afu wakarudi kupanda. Ndio ile mtu anaingia akakuta stop loss imemtoa, lakini soko limefanyaje? Limeenda kule kule kwa anataka soko alikokuwa ameona kwamba soko litakwenda kutokana na setup ambayo alikuwa ameiona. Kwa hiyo hapo unakuja nitaingia kwenye H1 kupata range za day, yani hizi daily high of the day, low of the day. Kwa sababu zile nyingine zilikuwa ni high of the week, low of the week, high of the month, low of the month. Kwa hiyo sasa hapa unaona sasa kwa kwenye chini ya H4 unapata high of the week, low of the week. Kwenye chini ya H4, kwenye H1 15 minutes, 30 minutes, 5 minutes, 1 minute. Hizi period separators zinakupa hizi vigepo ni range za daily. Maana ile candle moja ya day, yani candle moja ya daily ya jana, kelele zake ndo hizi hapa. Umeona hizi ndo kelele zake. Kwa hiyo ya leo kelele zake zitakuwa hizi, japokuwa soko bado limefanya mpaka saa 6 usiku soko litakuwa na dakika moja, maana itakuwa limerukia huku kwanza, siku nyingine huku. Kwa hiyo utakuwa umeziona kelele za hawa. Kwa hiyo nikiangalia tu price action sasa ya hapa. Umeona? Kwa sababu zoni zangu nyingine hizi hapa, hizi zile zoni strong ninazo hizi ndio key level zangu za kuangalia. Kwa hiyo hapa kwa kuangalia tu kwamba hii leo, jana, majuzi. Juzi walipush. Umeona? Walipush, wakaja wakaanza kufanya correction. Kwa hiyo wakafanya correction soko yani likawa liko yani kwenye jana soko kama lilikuwa lina range tu hapa. Wakawa wametengeneza hii first rejection jana. Leo wakaingia na leo naona hawajafanya push yoyote, yani nika consolidation fulani tu hapa. Kwa hiyo wame nani hapa wakafanyaje? Wakashuka. Wakati wanashuka, angalia walichokifanya. Wakati wanashuka wameshindwa kufanyaje? Wameshindwa kuja kuifanyaje? Kuvunja hii nini? Kuivunja hii lowest point ya jana. Umeona? Wameshindwa kuivunja the lowest point ya jana. Haya. Kama wameshindwa kuivunja hii the lowest point ya jana, hawa lakini hawajaja kuitest hii nini? Ile hii low ya jana ambayo ilitengenezwa. Hawa leo wameshindwa kufeli kuja kuifanyaje? Kuitest hii level hapa. Kwa hiyo kwa nini wameonyesha rejection hapa? Wameonyesha rejection hapo ni kwa sababu vitu vingine inabidi tu ujiulize kwamba level hiyo wameitengeneza kwa sababu wamepush wakafanya exhaustion. Yani wamepush exhaustion au correction. Walivyofanya correction tunategemea kwamba wafanye continuation, wakashindwa jana, wakashindwa, wakaonyesha rejection hii pini, wakaja wakashuka leo, wakademadema hapa, wakashuka. Lakini wakati wanashuka wameshindwa kuja kutest hii level ambayo ilitengenezwa jana. Umeona? Wakawa wameishia wameninginia hapa. Kwa hiyo kwa nini wameninginia hapa? Rudi nyuma, angalia nyuma. Utakuta tu ni kwa nini yani wameonyesha rejection kwenye level hii. Ni kwa sababu ya hii jana, hii juzi, manake majuzi. High ya majuzi hii hapa. Umeona majuzi high yake ni hii hapa. High ya majuzi ni hii hapo hapa. Yaani hii hapa, hii ndo high ya majuzi. Kwa umeona? Kwa hiyo wali reject kwa sababu ya hii high ya majuzi. Yaani the highest point ambayo candle ya majuzi ilitembea ni point hii hapa. Kwa wamekuja wame respect ni kwa sababu hiyo, umeona? Lakini kumbuka hii low hapa hawajaifanyaje? Hawajaja kuifanyaje kuitest, lakini wame respect ya high hii hapa ya tarehe 8. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa unasubiria mtu sometime unasema unasubiria ngoja aje kuretest hii hapa nani walioivunja hii nini hii lowest point walioitengeneza hapa, unasubiria aje kuretest, hawaji, unashangaa tu soko linazidi kufanyaje kupush. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hii level sawa hawajaja kuitest, lakini wameirespect hii hapa high ya tarehe 8. Umeona? Kwa hiyo kuna possibility wakaendelea kupush vyovyote vile, wanaweza wakarudi wakaja wakaitest kesho, wanaweza ukashangaa wameshuka, wakuja na Wanapush tena, wanaweza hata wakahunt wakaja wakadundia kwenye level hii, afu wakaanza fanyaje? Ndio wakaanza kufanyaje? Kupanda. Umeona? Ndio wakaanza kupanda. Ndio maana confirmation mara nyingi za kwenye time frame kubwa zinakuwa ni strong kushinda za kwenye nini? Time frame ndogo. Umeona? The higher the time frame, the higher the strong confirmation. Kwa hiyo kwenye time frame ndogo huwa confirmation zinafanyaje? Zinakuwaga sio strong hivyo, lakini ukiangalia pattern ya hapa ni kwamba wametengeneza double nini? Double confirm, kuna double confirmation, kuna W setup hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano hao wakarudi wakafanyaje? Wakapush zao wakaja kutest hii trend, au wakaendelea kama wana nguvu, manake watakuja kuitest ile high ya mwezi uliopita. Kwa hiyo ndo price action hapa jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa unachotakiwa kufanya kama unataka kuingia hapa, ukifanya market execution hapa, stop loss ukiweka hapa, yani ukiweka stop loss kwenye hizi level bado pana utata, unaweza karudi wakafanyaje, wakakutoa. Kwa kama ukiingia sasa hivi, calculate risk, kwa sababu mwisho wa siku umeona setup, mwisho wa siku ni risk management tu, hakuna kitu kingine. Umeona ni jinsi gani wewe una risk, umeona ni jinsi gani una risk. Kwa hiyo hapa unaweza ukaingia kama ulikuwa unaingia lot size labda za 0.10, usiingie na 0.10 kwa sababu ni entry ya mapema utakuwa umeingia. Umeona? Wewe ingia na lot size yako ndogo, umeona? Ukishaingia lot size yako ndogo, ingia hata na 0.01, 0.02, unatulia. Stop loss weka huku chini. Umeona? Kwenye hii level hapa hivi. Hapa hivi unaweka hapa chini hapa. Chini ya hiki mimi napenda kuangalia kama hapa hii level hii namba ya chini yake ni hii hapa. Kwa hiyo nitaweka chini ya hii price hapa hivi kidogo tu hapa. Umeona? Unaiweka hapo stop loss. Kwa hiyo una calculate tu risk kwamba wewe unajua kama hapa mimi hii pair sifanyi market execution, nita set pending order na sio kwa kuangalia hapa, kwa kuingia kwenye H4. Umeona? Nita set pending order, ni set pending order ya 0.10, stop loss nikaweka huku, nikaona ni stop loss kubwa, inakuwa kama inafika hadi dola 100 na. Kwa hiyo nikapunguza nikaweka 0.5. Nitaweka pending order yangu hapa, nitaweka pending order yangu hapo ya buy stop, stop loss. Stop loss yangu nataka iwe chini ya hiyo buffer zone hapa. Maana stop loss yangu nitaweka hapa. No, kwenye H1 ndio ile stop loss inaonekana vizuri. Stop loss nitaiweka hapa. Na wakati naiweka maana naangalia niko comfortable nayo, sawa. Hizo sawa. Basi naacha. Naacha, najua akiactivate mpaka anakuja kuactivate hiyo order. Maana kuna kwa momentum ya nini? Ya kubuy. Kwa hiyo huenda wakafanyaje? Wakabuy mpaka kwenye hiyo nini? Kwenye hii trend line hapa ambayo na ndio kitu ambacho naona kwamba watarudi hadi hapa. Lakini sasa hapa jinsi unavyoingia hapa, kwa jinsi palivyokaa hapa, pia kuna possibility pia, sio lazima washuti kwanza huko kwenda huko juu. Wanaweza kafanyaje? Wanaweza wakarudi hadi kwenye hizi zone hapa hapa humu vyovyote vile, lakini haya ni maeneo yao kuja. Wanaweza karudi hadi hapa, then ndo wakafanyaje? Wakageuka wakapanda mazima hadi hata hadi huku. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku maana yake mimi najua kwamba stop loss yangu ni kuiweka hapa. Ndio kitu ambacho nimewili kukilose kama ikitokea imerudi. Kwa wakati wanarudi hivi mimi nitakuwa sina nini? Sina pressure, nitaacha. Umeona? Warudi wakibounce hapa wakageuka wakapanda, sawa. Wakifeli Wakaja wakahit stop loss. Najua sawa watakuwa wamebreak hii buffer zone, wametoka kwenye hii buffer zone. Nitasubiria retest. Nikisha subiria retest, nikipata entry naingia, wanarudisha change. Nimemaliza.